Mkurugenzi mtendaji wa Arab MB Entertainment Mbwana Imam kutoka jijini Dar es Salaam na mwandaaji wa tamasha kabambe la msanii nguli nchini unamzungumzia JUX ambalo litawakutanisha wadau na mashabiki mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava kipindi cha Julai 30 mwaka huu katika ukumbi wa African Lounge katika manispa ya Kahama mkoani Shinyanga, ambapo amesema kuwa show hiyo itakuwa ya kukata na shoka na kuacha midomo wazi wakazi wa Kahama na Shinyanga.
Sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuona miradi na vitu mbalimbali ambavyo viko Kahama, na pia nitakuwa pamoja na waandishi wa habari pia. Kwa hiyo safari yetu imeanza, tutakuwa. Lakini mimi binafsi kama mwandaji ambaye ndio mkurugenzi wa Albab MB Entertainment, naamini kabisa Kahama kutakuwa na vituo vya kulelea watoto wenye mahitaji maalum. Kwa mwanamuziki kama yule kwenda kuwafariji ni kitu kizuri, kwa sababu watoto kama wale hawawezi kuja sehemu kama hii na wanampenda mwanamuziki na hawajui vipi watamuona. Kwa hiyo kwenda kutembelea ni vizuri, lakini pia mji huu kuna viongozi wa serikali ambao wamefanya vitu vingi katika kujenga mji huu. Kwa hiyo miradi kama ile mwanamuziki kwenda kuitembelea inasaidia, yani watu wanapomwangalia JUX au wanaoangalia wanaona kwamba serikali ya Kahama kuna vitu gani wamevifanya.
Mkurugenzi huyo amesema hayo wakati akizungumza katika kikao chake na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali wilayani hapa.
Leo niko Kahama, nimewaita ndugu zangu waandishi wa habari. Hii si mara ya kwanza kuleta tamasha Kahama. Nilishaandaa tamasha mara ya kwanza, nimleta Nandy na Billnass, na bado nikaandaa mara ya pili nikamleta Marioo. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo nilizipitia na kuna vitu ambavyo nilivisoma nikajifunza. Kwa hiyo nikasema kwamba nikiandaa tamasha jingine basi nitashirikiana na ndugu zangu waandishi wa habari, na ndio sababu kubwa ya kuwaita ndugu zangu waandishi wa habari ili kuwapasha hii habari ya tamasha hili la mwanamuziki Juma JUX litakalofanyika tarehe 30 mwezi huu wa 7 mwaka huu 2021 hapa African Lounge. Sababu za kuwaita ndugu waandishi wa habari. Kiukweli kabisa waandishi wa habari ni nguzo muhimu kabisa kwa nchi yetu hii, au kwa ujumla ulimwengu mzima, kwa sababu ili jambo lako lifike mahali basi waandishi wa habari ndo watu sahihi wa kudili nao. Hiyo ndo sababu kubwa ya kuwaita. Lakini pia show yetu itakuwa ni ya kitofauti sana. Kwa nikataka jamii au mkoa mzima wa Shinyanga pamoja na wilaya ya Kahama, kwa sababu tamasha hili litaanzia Kahama.
Hata hivyo, wadau mbalimbali wa muziki wa kizazi kipya ambao walifanikiwa kuhudhuria kikao hicho nao wamepata fursa ya kueleza ushiriki wao.
Kwa majina mimi naitwa Victor Joram Joseph almaarufu kwa jina la Ice MC, tunaita AKA Ice MC Sauti ya Simba. Ndio event kuweza kuchagua eneo hili ambalo limekuwa ni chaguo la burudani Kahama, kwa maana tunajivunia ukubwa wa eneo, parking ni kubwa, eneo ni kubwa ambalo linaweza kuingiza idadi ya watu wasiopungua 4,000. Show nyingi ambazo zimepita na watu wameona, na ndio maana wanapenda sana tunapokuwa tumeandaa event. Labda nianze na event kubwa ambayo iliwahi kufanyika hapa ndani ya African Lounge. Alikuja Rayvanny, eneo lilitosha, usalama ulikuwa kutosha, kuanzia ulinzi ambao walinzi tuko nao tunatumia Somali Security, huwa tunaongeza idadi ya walinzi pale ambapo kunakuwa na event, lakini pia huwa tunapenda kuhusisha serikali na inatusupport vizuri sana.
Lakini pia GS1 Tanzania katika kituo chetu cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama tuna sapoti uwezeshaji lakini pia uwekezaji. Kwa maana hiyo, ili kwa mtu mkubwa kama huyu ambaye ana followers, ana fan base kubwa katika social media kama Instagram na sehemu zingine, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa viwafikie watu wapate informations kuhusu GS1 na kuhusu kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama. Kuona kuna haja sana ya kuwatumia watu kama hawa kwa ajili ya wananchi wapate zile information. Kituo hiki ambacho sisi kama GS1 tupo Kahama ni kituo cha mfano nchi nzima. Hakuna kituo kama hiki Tanzania. Ni kituo ambacho kilianzishwa na ofisi ya Waziri Mkuu kwa lengo la kuwasaidia wafanyabiashara wa kanda ya Ziwa kufanya biashara zao kwa weledi. Kwa maana hiyo, inawezekana kuna baadhi ya watu wako Kahama, wako Shinyanga, wako Geita hawafahamu kwamba kuna kituo kama hiki cha mfano Tanzania.
Kwa hiyo kupitia fan base ya watu kama kina Jux na wasanii wengine wakubwa, tuna imani wafanyabiashara watapata taarifa na watakitembelea kituo chetu. Lakini pia sisi kama GS1 pia tuna wadau mbalimbali katika kituo chetu. Tuna taasisi mbalimbali ambazo mikoa mingine hazipo, lakini sisi hapa zipo. Kwa maana hiyo, kupitia fursa hii tuna imani kwamba wafanyabiashara watapata zile changamoto, solutions za changamoto zao. Sisi kama kituo cha uwezeshaji tuna act kama one stop center, kwa maana kwamba mtu kama ana changamoto yoyote ile ya kibiashara akifika pale anapata solutions. Kama anataka wa consult watu wa SIDO, watu wa TBS, watu wa TRA, watu wa OSHA, watu wa VETA, watu wa TCCIA, watu wa mfuko wa pembejeo, wataalamu wa kilimo, Pass Trust na kadhalika. Akifika kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama anapata fursa ile. Kwa maana hiyo tuna empower wafanyabiashara wa Kahama kushindana na nchi za jirani. Tufahamu kuna changamoto sana kwa sasa hivi nchi za Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia wanakuja Tanzania kununua malighafi, wanaongeza thamani na wanatuuzia sisi wenyewe. Sasa kwa nini wafanyabiashara wa Kahama na kanda ya Ziwa wasiongeze thamani za ile bidhaa wakauza kwa bei ya juu? Na ndio maana lengo la kile kituo na sisi kama GS1 pia ni kuongeza wito kwa wafanyabiashara kuongeza thamani katika bidhaa zao.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, naitwa Paulo Kayanda, Kahama TV.